Maneno moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo, machozi ni kiwakilishi cha maneno moyo hautaki kusema. Chozi la mwisho naumia, naumia. Angel, ulizani umepata.
Nakumbuka tuligombana sana nyuma, yaani niliyajua kwamba atatokea hivi. Uloyataka yametimia, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sawa, tuachie na hayo. Naomba ukae na mtoto wangu. Mtoto wangu nampenda sana, afu wengi wanateseka mno. Sasa naomba na kuomba sana, tugange mapya, tuache yaliyopita. Nakuomba ukae karibu na mtoto wangu, unamtesa sana Kishada. Mtoto wangu anateseka mno, naongea kwa maumivu. Unanielewa? Lakini
Labda nikwambie bwana Kisukari, ile mimba hata wewe unaweza ukalea. Na ukiona mwanao ataumia kwa sababu kaibeba, chukua wewe. Beba wewe katika mwili wako kama inawezekana. Kwa sababu wewe yote hayo uliyatafuta na ndio uliyotaka. Usimbe mbali na mwanao. Nimekuachia sasa, mwana unasemaje? Leo nakuja oh, Kishada, oh, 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 nini? Kale wewe sasa. Au wewe ndio umempa? Maana ulikuwa mkali sana kwa mwanao.
leo nimekuja vizuri, nimekuja kiustaarabu.
Nipige. Basi kwa mpole.
Nimekuja kiustaarabu.
Kwa hiyo
Iko hivi, nimekwambia tugange mapya, tusahau yaliyopita. Usije ukanirudisha nyuma. Nakuomba usije ukanirudisha nyuma. Ipo hivyo, kaa karibu na mtoto wangu. Mtoto wangu nampenda sana, ndo huyo huyo mimi. Nimeachiwa na marehemu blaza, nimemlea mpaka mida hii. Kishada umemharibu wewe, nakuomba Kishada. Mwisho wa siku umempa mimba na virusi juu. Poa, tuachane na hayo Kishada. Kaa karibu na mtoto wangu, tuache yaliyopita, tugange mengine.
wataka kunipiga? Wataka kunipiga? Ah, nipige basi. Nipige. Oh. Nipige. Aishi mpaka ishe. Sawa eh? Pambana. Pambana. Hakusikia? Utalea mimba wewe kwa sababu hayo uliyataka wewe. Mimi ndo Kishada, siachi kitu.
Machozi ni kiwakilishi cha maneno moyo hautaki kusema. Chozi la mwisho naumia, naumia.
Zangu safi mzima.
Mimi mzima sijui wewe.
Mimi mzima, niambie.
Safi tu. Mbona umekonda hivi?
Maisha shoga yangu.
Maisha gani ndio konda hivi?
Sasa maisha shoga yangu.
Au tayari ulishauvaa?
Sema na wasiwasi.
Wewe usiwache kazi hiyo, acha mambo hayo. Uone sasa mwenzako mimi nimekuwa mwanamke mstaarabu, nimekuwa mwanamke mzuri, watoto wananitaka. Sasa nishakuwa mwanamke mzuri mstaarabu.
Nitajaribu shoga yangu.
Sio tajaribu.
Mambo zenu. Dada samahani kwa kuongea na wewe. Kilichonileta hapa, naomba kaa mbali na Kishada. Kishada ni mtu wangu mimi, sio mtu wako wewe. Naomba unionee huruma na hili tumbo.
Nahitaji mtu wa kukaa naye, wa kulea hii mimba nisaidie. Tena wewe ndo unakuwa chanzo cha matatizo yote. Nakuomba dadangu, mimi ni mwanamke mwenzio, nionee huruma. Unajua maumivu ya kutendwa. Unampenda mtu alafu mtu anakuja kupokonya furaha yako. Isitoshe nina mimba, nitalea peke yangu kweli? Dadangu, tafuta wanaume wapo wengi, sio mpaka Kishada. Yule ni mwanaume wa kwangu, sio mtu mwingine. Nakuomba sana, mbona wanaume wapo wengi, kwani mpaka Kishada? Nimegombana na baba yangu yote kwa sababu ya Kishada. Nampenda ndo maana. Kaa mbali naye tafadhali, kaa mbali naye, nakuomba sana. Miyangu ni hayo.
Ehe, bora nimekuona. Hivi wewe Kishada, ulimfikiria nini mwanangu wewe? Eh? Naongea na wewe na nikiongea unijibu. Ulimfikiria nini mwanangu?
Kwa nini mnapenda kunifuatilia? Eh?
Tunakufuatilia. Hivi wewe na sisi anamfuatilia mwenzi?
Tambua wewe na mumeo ni watu wa kunifuatilia sana katika maisha yangu. Kwa nini mnanifuatilia?
Napenda kufuatilia. Tunakufuatilia kitu gani? Wewe na sisi nani anafuatilia mwenzie?
Kwa
Eh? Umempa mwanangu ukimwi, haikutosha, ukampa na mimba juu. Ulitarajia kitu gani wewe?
hiyo sikayataka mwenyewe.
Kwa hiyo kayataka mwenyewe. Wewe na Angel nani kamfuata mwenzie?
Jiulize au kamuulize mwanao. Wewe si una mwanao? Kamuulize mwanao kati ya mimi naye na alomfuata muulize ni nani?
Wewe ndio una
Alafu labda nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe na mumeo Kisukari mnapenda sana kunifuatilia. Inakuwa mimi mnaninyima amani, sawa? Mmeniambia niachane na mwanenu.
Sikiliza nikwambie wewe mpuuzi. Sijui unanielewa?
Mimi ni mpuzi.
Ndio.
Mimi ni mpuzi.
Nisikilize, mume wangu hakufuatilii wewe. Wewe ndio unamfuatilia sana mume wangu. Haujagi nyumbani pale kumchukua Angel.
Kwa sasa mmeniamulia.
Kuna siku Kisukari amekuja kwako?
Nakuuliza mmeniamulia sasa.
Eh?
Mmeamua kuja kunitusi njiani, si ndio?
Kutosi.
Unaamua kuja kunitusi hivi wewe? Afu sikiliza wewe mwanamke. Nitakuja nikupige bure wewe. Sikiliza nikwambie.
Sikiliza niko.
Kuanzia leo naomba iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia katika maisha yangu.
Kwanza leo kuna nini? Kuna nini nakuuliza?
Naomba unipishe. Sogea.
Sogea hapa. Unajua na kuogopa, haiishii hapa kwa taarifa yako. Lazima nitadili na wewe. Mbwa wewe.
Nini bwana? Kulikoni? Nini sasa? Kuna shida gani? Kuna shida gani mke wangu?
Ananipiga.
Nani? Nani? Kishada kakupiga? Haya. Kakupiga nini?
Nilimkuta huyo ndani. Nikamwambia kuhusu mwanangu, kwa nini umempa mimba mwanangu kamteleza? Akanipiga.
Haya, kakupiga wapi?
Kanipiga huko huko, kanivunja mpaka kiuno.
Kishada mbona anaingilia familia yangu mimi Kishada?
Ninauma.
Mbona Kishada mimi haelewi, ananiingilia familia yangu, ananitafuta nini? Sawa. Yuko wapi? Kakupigia wapi?
Nimemwacha.
Ile. Twende, twende. Twende, twende, twende. Kakupigia wapi? Twende, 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 twende.
Acha! Hebu acha! Mwanamke. Unajua thamani ya mke?
Usipige mume wangu.
Mpuzi wewe. Unajua thamani ya mke?
Hebu acha! Wewe kali.
Usipige mume wangu.
Wewe mtulia wewe. Una kazi yangu eh?
Anajua thamani ya mke.
Eh?
Anampiga mimi mke wangu.
Wewe sio mkorofi sana.
Wewe mpuzi.
Nimekwambiaje? Wewe boya tu.
Sitaki kwa kazi yangu, umesikia?
Mimi boya.
Mume wangu sio boya. Boya nyinyi hapa sio mume wangu.
Unajua thamani ya mke?
Wewe boya tu.
Naomba muondoke. Naomba muondoke.
Anampiga mimi mke wangu. Kwa heshima yako brother.
Nitaenda defender sasa hivi mzee.
Kwa heshima yako nitaondoka.
Sawa, naomba muondoke.
Tena usimkomee mume wangu.
Wewe mpuzi nitakutafuta. Kwa heshima
Sikiza nikwambie.
Sijaongea na wewe,
yako.
Wewe huna
sijaongea na wewe.
Na mimi sijaongea na wewe.
lolote. Huna lolote.
Na muondoke sasa.
Wapuuzi nyie.
Na nyie pia vile vile.
Unanijua vizuri mimi? Mimi ndo kisukari mzee. Napandisha kisukari popote pale, siogopi mbwa.
Sawa, sawa, hata kama askari huko.
Kama wewe kisukari, mimi kishada.
Wapuzi.
Hata kama hatukuogopi.
Tutaonyeshana. Wewe mwenyewe mnasemaje?
Wewe kisha nini?
Wewe unasemaje?
Nini? Wewe kwa heshima yako. Kwa heshima yako.
Sawa, ondokeni, ondokeni.
Yaani naenda kwa heshima yako.
Sitaki vurugu na biashara yangu.
Lakini mpuzi nitamtafuta.
Usimkome mume wangu.
We.
Sijaongea na wewe, sijaongea na wewe.
Kwa heshima, heshima gani na kulokopo nayo?
Mke baba mke.
Sijaongea na wewe.
Mimi mwenyewe pia sijaongea na wewe.
Ana thamani, anaweza kumpiga kipuzi.
Sawa?
Ondokeni.
Muone vile.
Nini wewe?
Huyu mke, huyu mke,
Ndio inakuhusu nini?
Askari, acha.
huyu mke, huyu mke katika mtu.
Ni yako. Muone vile.
Wewe vipi wewe?
Naomba uondoke.
Ha!
Huna lolote.
Naomba uondoke.
Peleka nani lako mbele kwa ufala wewe.
Chukua takataka yako ondoka nayo.
Afu acha dharau wewe.
Kwa heshima yako brother.
Sio dharau, dharau unajua wewe.
Sawa, haya.
Wewe unasemaje?
Tulia wewe.
Wewe unasemaje?
Mimi mwamba mzee.
Wewe
Tena nao.
Mimi sishikiki baba.
Nao eh?
Uliza mzee.
Oa mzee.
Yako muone vile.
Naomba muende baba. Naomba muende.
Lione.
Ndio.
Na mtu anatoka chana ajika hao.
Naomba muende. Oa askari, endelea na kazi. Endelea na kazi.
Muone. Hilo.
Endelea na kazi.
bado hujasema.
Hey, machozi ni kiwakilishi cha maneno, moyo hautaki kusema. Chozi la mwisho naumia, naumia.
Angel, ulizani umepata, umepatikana. Ulizani umepata, kumbe umepatikana.
Mzaraula mkuu vunjika guu, njo naijua hiyo.
Naijua.
Mzaraula mkuu uvunjika guu, njo naijua hiyo. Chozi, chozi la mwisho, chozi,
Ona wala tuonani tena.
chozi, chozi la mwisho, chozi,
Oh, najua tuonani tena.
chozi, chozi la mwisho, chozi, chozi, chozi la mwisho, chozi.
Mwili umekosa nguvu, umekosa imani kabisa. Sielewi, sielewi.
Chozi, chozi la mwisho, chozi,
Ona wala tuonani tena.
chozi, chozi la mwisho, chozi,
Oh, najua tuonani tena.
chozi, chozi la mwisho, chozi, chozi, chozi la mwisho, chozi.
Mwili umekosa nguvu, umekosa imani kabisa.
Angel, ulizani umepata, umepatikana. Ulizani umepata, kumbe umepatikana. Mzaraula mkuu vunjika guu, njo naijua hiyo.
Najua tuonani tena.
Chozi, chozi la mwisho, chozi, chozi, chozi la mwisho, chozi.
Mwili umekosa nguvu, umekosa imani kabisa. Sele machozi nikiwakilishi cha maneno, moyo hautaki kusema, maumivu ya moyo